Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu mchana wa leo. Karibuni sana. Hapa ni CFF Kiamumbi. Na furahia sana siku ya leo kuweza kushare na nyinyi neno la Bwana, na Mungu wa amani awabariki na awatendee mambo mema. Karibu katika ibada zetu za katikati ya wiki na pia Sunday. Na tungependa sana kufurahia kuwakaribisha hii wiki katika ibada yetu ya Sunday, na Mungu atawabariki. Leo kuna neno Mungu ameweka ndani yangu na ningetaka kushare pamoja na nyinyi, na ninajua kwamba itakuwa baraka sana. Kwa hivyo wale ambao wananifuatilia katika online, marafiki zangu wote, ninawakaribisha mshare na mlike, na Mungu atawabariki. Ningetaka niombe kwa sababu ya neno la Bwana, na tunaenda kubarikiwa na Mungu ambaye atatutendea mambo mema. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa nafasi hii ambayo umenipa Bwana ya kunena neno lako. Naomba ya kwamba neno hili liwe baraka kwetu, kwa wale ambao wananisikiza, wale ambao wananifuatilia, na tutabarikiwa pamoja Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nataka kuongea kuhusu utukufu wa Bwana kwa maisha yetu. Na kwa nini naongea kuhusu utukufu? Ndio utukufu ionekane kwa maisha yetu, lazima kukuwe na kitu. Mungu hawezi kujitukuza kwa maisha yetu pasipo jambo kufanyika. Lazima kukuwe na jambo. Na wakati mwingine mambo huwa ile ambayo inatendeka ndio utukufu ya Mungu itendeka kwa maisha yetu. Haikuangi na mambo ya kupendeza. Pengine inaweza kuwa hata katika kifo, inaweza kuwa katika magonjwa, inaweza kuwa katika hali mbaya, inaweza kuwa hata hali ya kufutwa kazi. Lakini katika hali hiyo Biblia inasema kwamba Bwana hujitukuza katika jina la Yesu. Ningetaka tuangalie neno la Bwana kwenye kitabu cha John chapter 11. John chapter 11 tutasoma mistari kadha mahali pale, na ninataka kuamini Mungu ya kwamba tutabarikiwa. Nataka kuongea habari za Lazaro, Lazaro wa Bethania. Biblia inasema kwamba alikuwa rafiki wa Yesu wa karibu sana, lakini siku moja akagonjeka na ikafika kiwango ambacho hata akafa. Nataka kuongea na mtu ambaye anasema kwamba ninapitia mambo mazito na mimi ninaombanga, mimi ninaenda kanisani. Ningetaka kusema kwamba kama ni mambo Mungu anataka ajitukuze, Mungu, ukiona kitu chochote kinatendeka kwa maisha yako na umemwomba Mungu na umejitolea, lazima ujue kwamba kuna utukufu Bwana anataka ajitukuze. Maana Mungu ajitukuzangi kwa yale mambo unafikiri ni mazuri. Mungu hujitukuza hata kwa mambo yale ni mabaya. Wacha tusomee neno la Bwana kwenye kitabu cha John chapter 1 chapter 11 verse 1. John chapter 11 verse 1. Maandiko inasemaje, msomaji?
Basi mtu mmoja
Inaongea kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania.
alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
Na Martha dada yake.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu,
Hapa Biblia inaongea kuhusu Mariam na Martha ambaye aliyepaka Yesu mafuta kupitia kwa nywele yake na akampanguza na miguu. Lakini shida imeingia kwao, matatizo imeingia kwao, na tunaona wakitumana habari ya Yesu kukuja, akuje ili ya kwamba akaweze kumponya Lazaro. Lakini badala ya Yesu kukuja alikawia. Na Yesu mwenyewe anasema katika mstari wa 4 katika John chapter 11 verse number 4 ya kwamba magonjwa haya si ya kuleta mauti. Kuna mambo mengine ambayo inatendeka kwa maisha yetu, mpendo, si ya kutumaliza. Yale ambayo unapitia leo si ya kukumaliza. Jikaze moyo, jipe moyo, jikaze, simama imara, enuka. Mungu anataka kufanya jambo jipya. Bwana anataka kujitalia utukufu. Wakati mwingine biashara inaweza haribika, wakati mwingine pesa zinaweza kukosekana, wakati mwingine mambo inaweza kufungana kila mahali, mpaka unashindwa utaenda wapi. Unatafuta msaada kwa kila mtu, unakosa. Unakuta kwamba hata wale marafiki zako wa karibu unatumana msaada kwao, wanakosa kukusaidia. Lakini si kwa sababu ya kwamba watu hao wamekataa kukusaidia, ni kwa sababu Bwana anataka ajitwalie. Maana wakati mwingi, wakati Mungu anataka kujitwalia utukufu, huwa Mungu ashei utukufu na mtu yeyote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa habari ya Lazaro na tunaambiwa habari ya Mary na Martha. Endelea msomaji.
akamfuta miguu kwa nywele zake,
Biblia inasema kwamba Maria alimfuta miguu kupitia na nywele zake.
ambaye Lazaro nduguye
Ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi.
alikuwa hawezi. Basi wale mamaungu
Basi wale madada ama wale maungu wakatuma ujumbe wakisema, Bwana, yule ambaye unampenda hawezi.
wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Naye Yesu aliposikia,
Yaani maana yake amelemewa. Ehe.
Naye Yesu aliposikia alisema,
Lakini Yesu aliposikia alisema maneno haya, ugonjwa huu si wa kuleta mauti,
ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa.
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Ningetaka kuambia mtu mchana wa leo ambaye anapitia mambo mazito, ambaye biashara iko chini, ambaye maisha imemkalia mpaka anasikia kwamba amechoka, na ni mtu ambaye ameokoka, na ni mtu ambaye anaamini Mungu, na ni mtu ambaye anaenda kanisani, na ni mtu ambaye anajitolea. Ningetaka kumwambia kwamba Yesu hajakuachilia, bado Yesu ako pamoja na wewe. Biblia inaongea habari ya Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu wa karibu sana. Hata Yesu akitembea Bethania alikuwa anapitia kwa nyumba yao, lakini